Tumepata mwingine ambayo ni anatoka kwa Laiser, na hiyo watu wamefurahia. Mheshimiwa Rais, na mimi nitachukua dakika 5. Nimekuwa mtu wa kupeana na mimi bado sijasema kwa niaba ya hawa watu. Hawa watu wanakushukuru. Wanasema ni asanti, asanti sana kwa kuja kuwaona. Hawa watu wakiwa pamoja na bishops hapa, woi wewe ukiondoka hawa watu watanikalia, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hawa watu watanikalia ukienda. Kwa sababu makanisa yao yote hayana stima. Na wanaonanga kama mimi ndio nakuwa na stima. Hawa kina mama kila mara wanasema mbunge wapi stima? Na mimi najua ulinipa stima lakini ikawa a dot in the ocean. Kwa sababu Narok North hatukuwa na stima. Narok North hatukuwa na mambo mengi. Na ndio maana saa ingine nafikaka kwako nalia nalia nalia. Kwa sababu hakuna kitu tuko naye. Na kuomba sasa utuangalie kidogo, na naomba senator apatie mimi nafasi niongee na Mheshimiwa Rais. Hawa wananchi wana shida mingi sana. Namba 1 ni stima. Pili, nakushukuru kwa sababu ya barabara ya Enengetia. Umeniambia saa hii barabara ya Enengetia mwezi wa pili utakuja kusimama hapo na hiyo barabara ianze, na nasema asante. Hawa wananchi unaona hapa wana mashida mingi, kwa sababu kwanza nakuambia soko ya Wasonyiro. Soko ya Wasonyiro ni soko kubwa ambayo unajua ni kubwa, na hiyo soko bado wamama wanazunguka hapo yote. Unakumbuka ulinipa TVET, na TVET iko Murua, na hii TVET imekwama kidogo. Naomba ukwamue kidogo ili tunapofika mwisho wa miaka 5 uwe na kitu hata wewe utakuja kufika Murua, Melili na kufungua, na hapo tutafurahia. Na kuomba Mheshimiwa Rais, sisi tuna shida. Hawa wamama ukiwaona hapa wanakupenda. Na kwanza salamu ya mama county, kwa sababu she's out of the country, aliniambia nikusalimie na akuambie mko pamoja na nikukumbushe kwamba amekuwa akikuomba coolant kwa sababu ya hawa kina mama. Hiyo utachukua. Alinipigia simu na ni lazima nikufikishie salamu zake. Mheshimiwa Rais, kuna kanisa ambayo ulianza kabla hujakuwa rais na ilikuwa ni Olorobil, ukarudi ukanipa pesa, hiyo kanisa ikamalizika saa hii, na bishop wa hiyo kanisa ndio huyo, na najua pastors wako hapa na walikuja wote ili nikupee ujumbe uende ukawaone. Najua nina mambo mingi na sitakuchosha. Wacha nifikishe hapo kwa sababu naona hata baridi, na nataka kumkaribisha seneta wetu aje pia achukue usukani ili apate kumwalika governor na wale wageni wengine hapa ili.